Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kupika keki ya vanilla. Keki hii ni rahisi sana kuandaa. Nitachukua chujio, nitaweka kwenye bakuli, nitaweka unga wa ngano, nitaweka unga wa mahindi tunaopikia ugali, nitaweka baking powder, nitaweka baking soda, nitaweka na chumvi. Nitachekecha. Kuchekecha unga kunasaidia unatoa vitu kama uchafu mbalimbali. Kisha nitachanganya, nitaweka pembeni. Nitachukua bakuli lingine, nitaweka mafuta, nitaweka bata, nitaweka na sukari. Nitachukua hiyo mashine, hiyo hand mixer, nitachanganya. Nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu uwe laini na mweupe. Nitachanganya kwa muda wa dakika 3 huku nikikoroga pembeni. Ukiwa unapiga mchanganyiko wako huwa unaganda pembeni huko kama hivyo. Unachukua hiyo spatula au mwiko au kijiko unatoa, alafu unaendelea kuchanganya. Hakikisha unachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wako unakuwa mwepesi. Nitachanganya tena, nitatoa pembeni kama hivyo. Hapo mchanganyiko wangu upo tayari. Nitaanza kuweka mayai. Nitaweka yai moja kwa wakati mmoja. Nitaweka yai la kwanza, nitakoroga hilo yai kwa sekunde 15. Nitahakikisha yai langu limechanganyikana vizuri, kisha nitaweka yai la pili. Nitarudia kuchanganya kama nilivyofanya yai la kwanza. Dakika 15 tu, sekunde 15. Nitaweka yai la tatu, nitachanganya tena sekunde 15. Hapo tayari. Nitaweka vanilla, nitaweka vinegar, nitaweka na butter cream. Nitachanganya. Nitaweka nusu butter cream, nitachanganya. Butter cream ni kama mtindi tu ule ambao tunagandishaga nyumbani. Si unajua mtindi ule unavyokuwa na ile ladha ukigandisha mwenyewe nyumbani, ndio hiyo. Kisha nitaweka nusu ya unga. Nitakoroga vizuri hapa, sitatumia mashine, nitatumia hiyo spatula. Nitaweka butter cream ile iliyobaki, nitachanganya. Kisha nitamalizia kuweka unga, nitachanganya tena. Maziwa niliweka nusu, nikamalizia na unga nikaweka nusu, nikamalizia. Hapa nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu, sitachanganya sana. Chombo changu nilishakiandaa, unaona nimekipaka mafuta, nitamimina mchanganyiko wangu. Nikishamimina nitapiga piga pembeni ukae sawa. Oven nilishawasha nyuzi joto 165. Nitaweka mchanganyiko wangu huu hapo. Nitabeki kwa dakika 50. Keki yetu inaendelea kuiva vizuri. Keki yetu ikishaiva au toothpick ikitoka safi, nitatoa, nitaacha kwenye hiyo baking tin hapo kwa dakika 20 momo. Dakika 20 zikipita, nitaweka kwenye hiyo rack. Nitaitoa ili ipoe, nitaiacha hapo mpaka ipoe vizuri. Hapo naendelea kutoa. Bahati mbaya keki yangu ilinata pembeni, sikupaka mafuta vizuri kama hapo. Hiyo sehemu pembeni ilinata, lakini haikuleta tatizo, keki iliiva vizuri. Keki yetu imeshapoa vizuri. Hapa unaweza ukapamba au ukafanya nini. Mimi nilikuwa na haraka afu ilikuwa usiku, nikaamua kupaka hiyo cream cheese juu. Nimeweka cream cheese na sukari, icing sugar, nikaweka na hizo sprinkles juu. Haya, nitakata keki yetu hii hapo, imeiva vizuri. Umeona ilivyochambuka. Keki ilikuwa tamu sana sana na inavutia. Wapendwa, darasa la kupamba keki linaanza hivi karibuni. Nimeanza kusoma kuhusu kupamba keki. Jamani, huku watu wanapika keki, wanapika bites. Kwa hiyo tarajieni mambo mazuri. Keki yetu hiyo save tayari kwa kuliwa. Unaweza ukanywa na chai, soda, yani ukala na kitu, ukala maziwa, chochote unachotaka. Ah, kwa kweli keki ilikuwa nzuri. Hebu iangalie jamani. Asanteni sana kuangalia video zangu. Nawapenda, naomba usubscribe, naomba usiache kulike, naomba pia ushare. Jamani, msiache kucomment na kushare na kulike, nawaomba sana.